Hata wenyewe anaona kimtazamo tu, anaona kila sehemu, sio hajaangalia mkoa wala wilaya wala nchi, yeye kafanya kila sehemu, kafanya sehemu yake tu. Kwa mimi nasema CCM iko sahihi, yani iko sawa kabisa, ila anayesema haiko sawa basi huyo anaona na mapungufu yake, tumwache tu yeye kama alivyo. CCM wanasema wanaweza kwa sababu CCM imefanya mengi sana, na katika CCM, kwa sababu CCM ni chama mama, kiko katika, yani kiko muda mrefu katika Tanzania hii, na chenyewe ndo kinaongoza na kinatuongoza vizuri kweli, sababu sasa hivi kama pale wamesema kwamba kuna mwendo kasi ni CCM, kuna barabara za mitaa ni CCM, madiwani wamefanya kazi wa nani kina Abood wamefanya kazi zao, wametoa hela zao nyingi kupitia mashule, yani.
Sababu mara nyingi nasikiliza sana kwenye redio mambo walioyafanya Abood ni mazuri sana. Kwanza shule, niko karibu na shule ya Azimio pale, nimeona kazi zake alizozifanya, mabarabara nani, maji. Na kweli tatizo la maji anavyoongea kweli analishughulikia ni kweli, kwa sababu tunaona mafanikio yake. Na lile tanki aliloliongelea kule mlimani nimelihakikisha ni kweli anachapa kazi bwana. Kwa hiyo anayoongelea hapo ni ya kweli, kwa sababu kuja wapinzani mimi hayaingii akilini. Kwa sababu ya nini? Wale yale watakayoyaongelea mengi wanaongelea yaliyofanyika kwa Rais Magufuli, wanaongelea wataboresha nani mabarabara ndio yapo. Wanasema nani hii mikoa wataigawa kimajimbo, naona sasa hao wanatugawa kikabila.
Katika uchaguzi.
Na wasimi wa Tanzania tuchague Chama cha Mapinduzi.
Ya, naitwa MASTA TIZO, nimekuja hapa mtaa wa Kihonda kwa ajili ya mwaliko wa kuperform katika kampeni za mheshimiwa wetu mbunge wa mjini Morogoro. Kikweli performance zimeenda vizuri na hata na sisi pia tunashukuru wasanii kwa sababu tumepewa support kubwa sana kiasi ambacho inatufanya hata na sisi izidi kutupa moyo kwamba tuna uwezo wa kuweza kufanya na tukafika sehemu husika. Basi tunaomba bwana, chama ndio hiki, chama ambacho hiki ndio kitakufanya wewe uishi kwa maisha ya amani kabisa Tanzania hii. Au uwe msanii, uwe mkulima, uwe mtu wowote, wanafurahi sana kiukweli, nafurahi sana yeah.